Asante Mungu katika namna zako special ambazo Mungu wa mbingu na nchi unawafundisha wanadamu wote duniani pote katika namna zako, katika namna tofauti na vitu tofauti vinavyosonga maisha ya wanadamu duniani pote kupitia kipindi hiki ambacho Mungu kwa uweza wako ndani mwangu unashika kinywa changu, midomo yangu kuzungumzia hayo. Amen. Asante Mungu katika namna hizi ambazo Mungu kwa uweza wako leo tena nimetokezwa katika haya kuwa katika namna zozote ambazo Mungu unapenda kupendelea wanadamu duniani, nafsi zetu sote wanadamu ziyeyuke ndani mwetu, zinyenyekee ndani mwetu, kukubali kuwa uweza wa Mungu ukiashiria katika uhai wa mwanadamu, ina maana Mungu anapenda wanadamu wote duniani pote wanyenyekee tena ili warudi katika mstari wa kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu na nafsi za wanadamu duniani pote kupitia sauti hii ya Profeti Agnesi Matibo. Hakika nafsi za wanadamu zitambue kuwa uweza wa Mungu umeshashuka kuweza kuwawekea wanadamu vema tena ili wamwabudu Mungu, warudi katika mstari wa kunyenyekea na warudi katika mstari wa kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu tena kama miaka ya nyuma sana. Lakini wanadamu wote duniani pote wanaosikia sauti hii ambayo kwa uweza wa Mungu wa mbingu na nchi, Yesu Jesus, ambayo really kwa kawaida inasikika katika namna hizi, itaweka tena nafsi njema ya kurekodi katika namna ambazo wanadamu wanapenda. Wanadamu wanapenda, ina maana wanapenda katika uwezo ambao wenyewe wanapenda iwe hivyo. Lakini Mungu anapenda sauti hii isikike tu katika namna ambazo wanadamu wanasikia. Wasijali inavyotokeza au ilivyotokeza, ila wajali yale ambayo wanaongozwa ili waweze kuendelea vema katika maisha ambayo yanaonekana duniani kote, ulimwenguni kote. Kuna mambo ambayo yanatokeza ambayo sio mema au sio vema katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo wanadamu watambue kuwa hali kama hiyo ikitokeza, kwa kweli wanapaswa tu kunyenyekea na kumwabudu Mungu tena, ili Mungu aweke mkono wake wa kuume ulionyoshwa wenye nguvu kuweza kutuliza mengi ambayo yametokeza au hayajatokeza, ambayo ina maana nguvu ya Mungu duniani imerudi nyuma katika namna nyingi. Maeneo mengi na mahali pengi pamekuwa hakuna nguvu ya Mungu ile ambayo inatuliza ubaya wa namna zozote, iwe ni magonjwa, iwe ni maradhi, iwe ni maumivu, iwe ni mabaya namna tofauti katika maisha ya watu duniani kote. Sauti hii ikisikika katika nafsi za wanadamu, katika lugha ambazo itawekewa, kwa kweli wanadamu wote wanaosikia na wasiosikia inawahusu tu, katika namna ambazo Mungu anapenda hayo yatimilike tena katika ulimwengu na dunia hii. Ulimwengu na dunia hii, maana yake walimwengu walivyogeuka ikaitwa dunia. Lakini mwanzo Mungu alibarikia walimwengu wote na wakaitwa walimwengu, lakini wanadamu wanaishi duniani. Tofauti yake itasikika katika kipindi kinachoendelea kuwa tofauti ya ulimwengu na dunia ni nini, au wanadamu walivyokuwa katika maisha hayo ambayo nguvu ya Mungu iliwaachia nafsi zao zikajijenga ambavyo wanapenda zijijenge katika maisha ya dunia hii. Lakini Mungu wa mbingu na nchi anapenda wanadamu warudi katika mstari wa upendo, Upendo ushike nafasi katika nafsi za wanadamu wote duniani pote kupitia kipindi hiki cha Profeti Agnesi Matibo. Ina maana nafsi za wanadamu zisikie tu na zikubali kuwa Mungu anapenda wanadamu washikamane katika upendo. Lakini wale ambao wameshashikamana katika upendo, nafsi zao zinawaza kuwa wameshikamana katika upendo, wawe na makini au wawe makini kuwa really upendo ambao Mungu aliutangaza ni upendo wa kweli ambao unampenda ndugu yako, unampenda mtoto wako, unampenda rafiki yako, unapenda jamaa yako, au unampenda mwanadamu mwingine tu katika namna ambazo anapaswa kupendwa bila kujali ametokea taifa gani au ana tabia ya namna gani. Maana vingi ambavyo vinatokeza ni kuwa wanadamu wanajihesabia mema kuwa napendwa mimi na maana napenda wanadamu wengine. La sivyo, Mungu anavyopima ni Mungu anapima nafsi ya mwanadamu ndani, inavyonyenyekea mwanadamu mwingine, inavyomwazia mwanadamu mwingine, inavyomjibia mwanadamu mwingine, iwe ndani kwa ndani, haijatokeza katika vinywa vya wanadamu. Ina maana vinywa vya wanadamu vikitokeza, ina maana vile vilivyotokeza viko ndani mwa nafsi hiyo ya mwanadamu huyo au wanadamu hao, namna ambavyo vinywa vinatokeza. Vinywa vikitokeza mazungumzo yasiyofaa, hakika mazungumzo hayo yametokeza katika mpangilio wa namna tofauti katika uhai wa wanadamu hao au mwanadamu huyo. Kwa hiyo namna ambavyo inaendelea ionekane kuwa nafsi zetu sote sisijibague kuwa mimi niko sawa, huyu hayuko sawa. Hapana, kila mmoja tu alenge kuwa Mungu wangu ananionaje, ananitambuaje, ananifahamu vipi? Je, maandiko ya Mungu yanasemaje? Je, niko sahihi? Kwa maana Mungu anapenda wanadamu wapendane. Wanadamu wakipendana, basi mema ya Mungu yanaenea duniani kote, ulimwenguni kote, katika namna tofauti, iwe ni namna ya kupooza ubaya wa namna zozote, maana nguvu ya Mungu haishiki nafasi katika maeneo ambayo sio mema katika namna nyingi. Namna nyingi ina maana katika namna za maisha waliokwisha kuishi kuanzia huko nyuma sana, au wanayoendelea kuyaishi, wanayoyaishi, ili nafsi zao tena zitambue kuwa vinywa vya wanadamu na mazungumzo ya wanadamu yanamfikia Mungu tu pale ambapo vinywa na midomo ya wanadamu yanazungumzia, iwe ni mema, iwe ni kwa ubaya, iwe ni katika namna tofauti. Walimwengu, wanadamu, tutambue kuwa hakuna ambacho Mungu atambui, lakini mazungumzo yanapomlenga mwanadamu, Mungu wa mbingu na nchi anayatambua kabla hata kinywa hakijafunguliwa kuwa mwanadamu fulani maeneo fulani atazungumza vile, ataongea vile, atawaza vile. Kwa hiyo nafsi zetu zote sisi mguse mwanadamu yoyote, ila ziguse tu kuwa Mungu wa mbingu na nchi atuwekee imani tena ya kurudi nyuma na kuishi vema katika maisha ya namna tofauti, katika maeneo tofauti duniani pote, ili nguvu ya Mungu ishuke chini, maradhi ya namna tofauti yanayojitokeza maeneo tofauti, hata kama yanajitokeza kwa sababu ya mazingira, lakini mazingira hayo au mazingira hayo yakiwa katika namna tofauti, Mungu wa upendo, Mungu wa uweza akipenda kutuliza hata kama yako mazingira ya namna gani, basi Mungu anatuliza tu. Lakini kinachoashiria hapa ni kuwa nafsi zetu zipendane, nafsi zetu zikubali nguvu ya Mungu inavyoongoza kuwa Wanadamu waishi katika upendo na katika mema, ili upendo huo ukionekana katika anga za Mungu, Remo Spirit, ili Mungu kwa uweza wake aweze kuachilia baraka zake zitawale tena maeneo mengi au maeneo yote ya dunia nzima. Dunia ni ya Mungu, ulimwengu ni wa Mungu. Wanadamu tumeumbwa na Mungu, lakini nafsi zetu zitambue kuwa Mungu wa upendo ana unyenyekevu katika maisha yetu. Ina maana anatuvumilia namna nzito katika maisha yetu tunayoishi duniani huku, lakini nguvu ya Mungu ikitokeza, ina maana namna zote inavyobidi dunia itangaze katika vyombo vya habari kuwa Prophet Agnes kwa uweza wa Mungu, hakika wanadamu watangaziwe tu katika vyombo vyote kuwa hakika wanadamu watambue kuwa ni Mungu tu anayetuliza ubaya ule ambao unashindikana katika mikono ya wanadamu au katika vyombo wanavyotumia, iwe ni maradhi, iwe ni magonjwa, iwe ni mambo gani ambayo hayaendi vyema. Uchumi wa nchi, uchumi wa dunia ni Mungu anayeusimamia katika namna tofauti, lakini katika namna Mungu anavyosimamia ni kuwa Mungu anabarikia nchi, Mungu anabarikia wanadamu katika namna ambazo hawaziwazii au hawazitambui, iwe ni katika spoti, iwe ni katika namna zozote za kilimo au namna za matengenezo ya mavyombo, yawe magari yawe mandege, kuinua nchi hiyo katika uchumi wake. Watambue hivyo wanadamu wote kuwa vyema ni kuwa Mungu yupo na jina la Mungu ni Yesu. Lakini Mungu huyo alijitokeza katika uhai wangu. Miaka hiyo aliyojitokeza, wanadamu wote walioshuhudia, basi tambueni kuwa Mungu huyo aliyejitokeza maeneo hayo ya Kerkstraat katika maeneo ya Antwerp, hakika ndio uweza wake sasa unaongoza wanadamu duniani kuwa upendo utawale katika namna zote, hasa wale waliokuwa katika mistari ya kumwabudu Mungu. Amen. Amen. Amina.